Asanteni sana, asanteni sana. Hebu naomba nijaribu kusema kwako Mheshimiwa Jacinto Nyusi, asante sana kwa kusaidia kufafanua kile ambacho tumekizungumza katika kikao chetu rasmi, na wakati huu nianze kwa kuleta shukurani za dhati kwako kaka yangu Rais Nyusi kwa mwaliko kwangu ili kuweza kutembelea nchi hii nzuri, na pia kushukuru kwa ukaribisho mwema kwa ujumbe wangu tokea tulipowasili katika nchi hii, na ningependa kutoa shukurani za dhati na shukuru sana. Lakini pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali ya Tanzania na watu wa Tanzania kuweza kuleta shukurani za dhati kwako Mheshimiwa, na pia kwa serikali ya Msumbiji na watu wa Msumbiji kwa ukarimu wote na waliotupa na wanaoendelea kutupa, tunajisikia kuwa nyumbani. Asanteni sana. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Tanzania na Msumbiji wanaendelea kufurahia mahusiano yaliyoanzishwa na waasisi wa mataifa yetu Mwalimu Julius Nyerere na Eduardo Chivambo Mondlane. Viongozi hawa ambao ndio walioanzisha ushirikiano huu, na ni jambo la kufurahia kwamba watu wa nchi zetu hizi mbili wanaendelea kufurahia mahusiano haya, na sisi tutahakikisha kuwa mahusiano haya yanaendelea kudumu. Kwa hiyo wakati huu tunahakikisha kuwa tunadumisha mahusiano haya na utayari wa Tanzania unaweza kufafanuliwa kupitia historia, lakini kupitia ushirikiano wa kiuchumi kwa ajili ya watu wetu. Na ningependa pia kuzungumzia kidogo kuhusu yale ambayo tayari ndugu yangu kaka yangu Nyusi amesha yazungumzia, na mimi nigusie baadhi ya maeneo kidogo, na nitaanza hasa ushirikiano wa kudumisha amani na utulivu, kwa sababu Tanzania na Msumbiji katika eneo hili la ulinzi wanashirikiana katika eneo hili muhimu kuhakikisha kuna kuwepo na ulinzi na usalama ambao ulianza tokea miaka ya 80 na sasa wakati huu katika kuhakikisha tunapambana dhidi ya magaidi na aina nyingine yoyote ya na kama alivyosema kuhusu Tanzania na Msumbiji, na sisi tuko hapa Msumbiji katika na kupitia mahusiano haya kati ya hizi nchi mbili, leo tumeweza kutiliana saini katika eneo la usalama na ulinzi na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji, na tumeona kwamba hii imekuwa ni hatua ya muhimu sana katika kusonga mbele. Lakini nikizungumzia mahusiano ya uwekezaji, ningependa kueleza yafuatayo kwamba eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji linahitaji hasa katika kuongeza ushirikiano wa kibiashara, na hivi karibuni tumeshuhudia au tumepata kwamba kumekuwepo na kushuka kwa biashara kati ya hizi nchi mbili kutoka bilioni 53 mpaka bilioni 26 mwaka huu. Kwa hiyo hii ni eneo muhimu sana ambalo tunahitaji kulifanyia kazi, na tumekubaliana kwamba tunatakiwa tuone namna gani ya kutumia fursa za kibiashara na uwekezaji hasa katika eneo la kilimo, lakini uvuvi, pia katika eneo la uchimbaji madini. Na tukizungumzia katika eneo la elimu, tumezungumzia kuhusu ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi katika elimu ya juu ili kuweza kurahisisha uhusiano wa vijana wetu ili waweze kuishi pamoja, ili tuweze kupitia ushirikiano huu kuyakuza mahusiano yetu. Lakini pia tumezungumzia kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika nchi ya Msumbiji ili tuirahisishe mawasiliano ya kutumia lugha moja, na hii itasaidia kuhakikisha kwamba watu wa Msumbiji kuweza kuzungumza vizuri Kiswahili. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ningependa tena kuleta shukurani zangu za dhati kwa kakaangu Mheshimiwa Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji kwa mwaliko huu, lakini pia ningependa kuleta shukurani za dhati kwa watu wa Msumbiji kwa namna ambavyo wametupokea na jinsi ambavyo tumeweza kuweza kuzungumza, lakini pia tuwashukuru mawaziri na wataalamu wote ambao wamehakikisha kuwa safari yangu inakuwa nyepesi, na ninaamini ziara yangu hii itaweza kufungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya Tanzania na Msumbiji, na ninaipende kuhakikisha kuwa Tanzania na Jamhuri ya Msumbiji tutaendelea kuhakikisha tunakuwa na mahusiano ili kuweza kuleta ustawi wa watu wa nchi zetu mbili, lakini pia wa ukanda huu wote kwa ujumla. Na nipende pia kuleta kwako mwaliko kutembelea Tanzania wakati wowote utakapopata fursa, ambayo ziara hiyo itatusaidia katika kufanya tathmini ya kile ambacho tumekubaliana kulingana na utakapopata fursa. Na mwisho ni kutakie afya njema, utulivu kwa watu wa Msumbiji. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, asanteni sana.